Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 8 2021, juma la 20 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Ruthi sura ya kwanza aya ya kwanza na aya ya 3 mpaka ya 6 na aya ya 14 mpaka ya 16 na aya ya 22. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Morani na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanaume wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewaajiria watu wake na kuwapa chakula. Orpa akambusu mkwewe, akarejea kwa watu wake. Lakini Ruthi akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthi Moabu mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu. Nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. E nafsi yangu umsifu Bwana. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Kiitikio. E nafsi yangu umsifu Bwana. Huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Kiitikio. E nafsi yangu umsifu Bwana. Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki, Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na wajane. Kiitikio. E nafsi yangu umsifu Bwana. Bali njia ya wasio haki kuipotosha, Bwana atamiliki milele. Mungu wako, e Sayuni, kizazi hata kizazi. Aleluya. Kiitikio. E nafsi yangu umsifu Bwana. Injili inatoka Mathayo sura ya 22 aya 34 mpaka ya 40. Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumbua kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao, mwanasheria, akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Injili ya Bwana.
Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux, abati na mwalimu wa Kanisa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.